Ningependa kuchukua fursa hii tukisaidiwa na OCS ili tuweze sasa kumpatia kwanza ile madaraka ambaye anaweza, ndio tujue kwamba amekamilika kama mgeni wetu. Sawa sawa. So tutaanza na, mnaona hii, mkiangalia si mnaona iko nusu bendera, iko na bendera ambaye ni nusu. Chief ako wapi? Mkiangalia yake mnaona inakaaje? Ni full. Kwa hivyo yake ni half, na hii ni bendera ya Kenya. Hii inaitwa flaps ama epaulets, na hii sasa ndio inavalishwa juu ya hii. Kwa hivyo nisaidiwe, tupige makofi. Hii inaitwa lanyard. Hii ni kamba ambayo inasaidia kukaa katika hizo flaps. Pia iko na michoro ya bendera. Hapo awali walikuwa wanapenda kuweka firimbi hapo. Wanasema ile mbiu ya mgambo, ile firimbi kilia, puu, unajua kuna jambo. Kwa hivyo hii inaitwa lanyard ambayo itawekwa kwa flap.
Wakae chini. Tusonge hivi. Tusonge hivi. Tusonge hivi. Sisi ningesonga hivi. Kujeni mpigie huku picha. Wana mngekuja mpigie hapa. Kujeni hapa kwa mti hapa.
Ni kofia, wengine wanaita bakuli. Na hapa mbele si mnaona iko na bendera ambaye ni coat of arms. Coat of arms. Hii ndio unasikianga kirauni. Hii kofia bila hii haina maana. Na hii bakuli huwa inavaliwa wakati rais anatembea, lakini kwa kuwa leo ni sherehe yake anavalishwa hii. Hii bakuli ukiangalia ndani ni kubwa. Majukumu ambayo tunamtwika leo ni majukumu makubwa, si kidogo. Kukuwa assistant chief si kidogo na si rahisi. Makazi ni mingi, changamoto pia ni mingi, majukumu ni nyingi, na hii itamsaidia at least ajue kwamba amefikia pale na pia ako katika kiti cha uongozi. Sawa sawa. Kwa hivyo ningependa mumvalishe hii. Ukiangalia hapa iko na coat of arms hii ambaye pia iko katika bakuli hiyo. Hii ni fimbo yake ya kumpatia uongozi. Hii si ya kuwachapa nyinyi, hii si ya kuchapa hawa watu, hii ni ya kuwapatia mwelekeo. Saa zile unatembea unawapatia mwelekeo. Iko na jinsi ambayo unafaa kutembea nayo, si kutembea tu nayo holela holela. Hii baadaye utakuja uoneshwe vile unatembea nayo. Kwa hivyo hii inaitwa Swagger Cane, na ningependa asimame ili niweze kumkabidhi hii. Kuja. Sasa nataka uangalie huku mbele. Nataka upige salute nione kama unaweza ama bado tukurudishe tutafute mwingine. Hiyo salute imeweza kweli? Iko na nguvu ama imefifia? Naweza. Sawa sawa. Tumpigie makofi. Soma tu.
Jina naitwa Frederick Shapaya Chiveti. Nimetawazwa leo kama new assistant chief Isanjiro sublocation, na ni fursa mzuri nimepewa Na ninaahidi kwamba nitawatumikia wananchi kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Naomba neema ya Mwenyezi Mungu kaweze kuniongoza. Milima yote na mabonde, Mungu akaweze kuniongoza.
Huyo mwenye ako huko alishuka kwa hiyo gari, huyo mwenye ako the other side. Nyuma tu yake.
Na OCS, karibu sana kwa sherehe ya leo, sherehe ambayo imejulikana ya kwamba ni waopisho wa naibu wa
Usalama saa hizi katika sublocation hii na katika location kwa ujumla, kumekuwa na wizi wa mang'ombe, wizi watu kuibiwa, hata mchana wanabomolewa nyumba. Nitashirikiana na nyumba kumi na idara zingine za usalama ili tujaribu kukomesha vitendo vya uhalifu kama hivyo. Nitatumia mawaidha sababu kuna idara mbalimbali za serikali. Nitafuata mawaidha yao ili nikaweze kutekeleza kazi yangu kisheria. Nitaomba jamii kwa ujumla tukuwe na ushirikiano. Kazi ya usalama inahitaji ushirikiano, mtu mmoja hawezi maliza. Tushirikiane, tuungane ili tupunguze uhalifu. Na nchi ambao hawajajiregister na hii huduma mpya ya SHA ambapo imechukuliwa nafasi ya NHIF, waweze kujisajili ili wapate huduma za afya kwa njia iliyo bora zaidi.
The incoming assistant chief autumie watu wote wa Isanjiro na wale wote wa Kenya ambao watakuja kutafuta usaidizi kwake kwa roho safi, kwa njia mzuri, bila ubaguzi.
shauri yule ambaye anakuja, ngoja sijamjua sura, nataka mlete haraka, commissioner uruhusu walete haraka. Nataka kumshauri ya kwamba huu ni wakati wa matemo. Ukipewa utawala unapewa shida. Shida gani? Tabu yote, makosa yote wanamwaga kwa wewe, takataka yote ni wewe. Lazima uwe na wisdom ya kutatua majaribu yote ni wewe. Wale ambao tayari ni wenzangu wako hapo wanaweza kuona hiyo. Noli mundu musaza amajaribu kabandu bakasi kana khuriola omukhasi wakhulobanga lero alakhwiyama, omukhana wakhulobanga lero alakhujeletsa, omushene alasa khuchunga zaidi shichila wakhanza khulolekhana mtu mkufuru. Hiyo ni majaribu ambayo anaenda kuyapata na nitamuombea kwamba aweze kuyatatua.
Kwa hivyo nataka kushukuru Mungu kwa hii nafasi ambayo ameweka mbele yangu tangu nianze kufanya hii kazi mpaka nimefikisha mwisho. Nataka nishukuru Mungu. Jambo la kwanza, mimi sijakuwa na tashwishi yote katika kazi yangu. Nimefanya vizuri vile vile Jelda alisema na chifu pia amethibitisha. Mimi sijakuwa na changamoto nyingi sana katika hii area yangu. Watu wangu tulielewana vizuri kwa sababu ya, katika kila jambo lolote mbaya ama nzuri walikuwa wananiarifu na tunasaidiana mpaka sublocation ikawa jinsi mnasikia. Jambo lingine, nilifanya kazi yangu na village elders wangu na nyumba kumi wangu vizuri. Walikuwa wananipasha ripoti, ndio sababu tukalinda hii sublocation ikawa vile ilivyo. Nashukuru Mungu kwa sababu amenilinda, amenipa uzima. Nimestaafu nikiwa mzima na ninaendelea kuishi mpaka wa leo. Seshiri tombisi. Kwa hivyo nashukuru Mungu, si rahisi, lakini nashukuru Mungu kwa kuniweka pale. Nataka nitakie yule ambaye atachukua kutoka kwangu maisha mazuri, kazi nzuri, nimwambie ashikilie vizuri ili sublocation iendelee kuwa vile ilivyo, na Mungu ampe uzima aendeshe mpaka afike mwisho jinsi nami pia nimefikisha. Nimesema vibaya? Kwa hivyo nataka kushukuru Mungu na nimtakie mema, na niambie watu wa Isanjiro vile tumeshirikiana na nyinyi, shirikianeni na mwenye anakuja.
Na kwanza kuwapongeza. Kuwapongeza kwa sababu gani? Ile ushirikiano ambaye mnatupatia kama serikali. Tukiwaita huwa mnaitika. Tukiwaita huwa mnaitika mwito, mnakuja ili tunaweza kuzungumza mambo mengi. Ningependa kuwashukuru kwa usalama ambaye mnaweza kushirikiana na machief na assistant chief na vitengo vyote vya usalama. Mnatupatia wakati mzuri. Yule ambaye amekuwa akishikilia hii ofisi ya assistant chief wa Isanjiro amefanya kazi nzuri sana.
Kwa kuwa ameshikilia ofisi hii na akashikilia ofisi yake. Si rahisi kufanya mahali pawili, so ile ushirikiano ambaye mmempatia nawapongeza sana. Kuna mambo ambaye tungependa pia kuzungumza. Najua hii area chief ameniambia kwamba hakuna pombe haramu, hakuna illicit brew. Ni ukweli ama chief anajitetea tu kwa sababu niko hapa? Ni ukweli, hakuna illicit brew, lakini kuna ile ambaye mnanunua huko mkileta hapa, si ndio? Ningependa kuwasihi hasa wazee wetu na vijana, pombe haina faida katika mwili zetu. Kuna kitu ambaye pombe inatupatia kwa mwili? Hakuna. Kunywa maziwa, kunywa uji, kunywa maji, kunywa soda. Na hata soda pia siku hizi si mzuri, because soda pia inaongeza magonjwa kwa mwili zetu. Kwa hivyo issue ya pombe, ningependa kuwasihi kwamba muweze kujiprotect na muweze kuhakikisha kwamba hamtumii hivi vileo ambaye vimepigwa marufuku. Kama unataka kujivinjari kama mzee, kuna starehe mingi, si lazima iwe pombe. La pili, ningependa pia kuwashukuru kwa kuwa mmeshirikiana na sisi kwa usalama. Kumekuwa na visa kidogo kidogo vimefanyika ambaye burglary, wezi wameingia, wamebomoa manyumba, wameiba vifaa vile viko kwa nyumba, lakini kupitia ushirikiano wenyu imeweza kukua possible sisi kuweza kukamata hawa watu. Ningependa kuambia kwamba kuna biashara mingi sana za kufanya. Tusiwe tu wale watu ambaye tunapenda shortcut ya maisha, because kuna watu wanapenda shortcut. Mtu anataka tu, mtu amefanyia kazi yake muda, amemiliki, amepata vitu yake. Mtu anataka kutoka tu huko akuje aibe vitu ya mtu. Si inakuanga hivyo? Mbona hawa wezi tu wasijifanyie bidii, wajitafutie nao? Na hiyo muda ambaye wanachukua kupanga na kuvunja, si wangetumia mahali kwengine vizuri? Kwa hivyo ningependa kuwaomba pia tuweze kuwa watu ambaye tuna maadili mema. Ukiwa mtu ambaye uko na maadili mema, kuna vitu vingine haitakusumbua kama vitu kama hii ya ujangili na maukora mingi mingi. Ya tatu, tunafanya usajili saizi ya SHA. Jaribuni sana mjisajili na muweze kuwa katika hii registration mpya ya SHA, ili ukiweza kupata matibabu katika hospitali at least usiwe na shida, uaccess matibabu kwa urahisi kupitia hii SHA, which are very emotive. Napata kwamba nikikaa pale kwa ofisi kuna cases mingi zinatoka sana huku kwenyu, na hizi cases ni kwamba watu wanauza mashamba ambaye haina title deeds, watu wanauza mashamba ya succession. Mnajua succession, mtu haufai kuuza shamba. Mtu akiaga, hiyo shamba inafaa kushtakiwa. Inafaa kufanywa vipi? Familia wakae pamoja, waende kwa ofisi ya chief, awa introduce kama beneficiaries wa marehemu. Ikiwa mama, baba ndio ameaga, mama yuko, mama na watoto wataandikwa katika introduction letter. Hii barua ndio itawasaidia kwenda kotini kufanya nini? Succession. Na ukishafanya succession, sasa koti itagawa mali ya marehemu. Na mali ya marehemu kuna mali, kuna movable property na immovable property ambaye ni mashamba, pia kuna magari. Na hii mali itagawiwa kotini. Mkishagawiwa, ukishapata upate title deed ambaye inasoma wewe, sasa utakuwa na uhuru ya kuuza shamba. Lakini nikiangalia watu wengi sana wananunua shamba ambazo hazina wenyewe, wenyewe wameaga, na ni makosa makubwa because mtu baadaye atakuruka atasema mimi nilikuuzia shamba na shamba si yangu. Kwa hivyo tuwe makini sana, shamba mpaka ifanywe succession ndio wewe baadaye ukuje umiliki, kama yule ambaye unanunua kwake ako na title deed ambaye inasoma yeye mwenyewe. Na watoto wetu ambao wanajiandaa katika mtihani, ningependa kama wazazi mupatie watoto wenu support ile ambaye wanahitaji kufanya mtihani na kupita mtihani vizuri. Wakirudi nyumbani wakiwa katika likizo, pia muweze kuwa waangalifu. Kazi ya kuangalia hawa watoto si ya serikali peke yetu, ni kazi yetu wote, mzazi na sisi na mtoto pia mwenyewe. Na mtoto akifunzwa nawe na maadili mema atakuwa mtu wa manufaa sana.
Mwenye anaingia karibu kwa shida, hatukujui, lakini uongozi ni shida.
Picha ni mbaya.
Uongozi utaambiwa kila kitu na kuwa tayari.
Najificha kwa mti.
Na ningependa mke wa ule mwenye anakuja angekuwa karibu, tumwambie kwamba hataambiwa bwana yake sasa amepata mpango ya kando, lakini akae na roho ngumu. Si sawa sawa? Hata mimi nimefikia mahali nimeona serikali ingekuwa inaandika wamama sana hii kazi, kwa sababu hata sisi wanaume tuko na mambo mengine ambayo sio mzuri. Mimi nikipata kazi na wao bibi ingine, lakini madam akipata kazi haoleki na bwana ingine. Kwani hii maneno inaenda namna gani bwana? Si ni kweli? Alafu chief huyo mwenye anaingia kwa uongozi ajue ya kwamba uongozi iko na maneno. Sijui huku kwenu, lakini huko kwetu mtu akiwa chief sasa anaanza kupita na hii watu namna hii namna hii namna hii. Hiyo tuache, tufanyie hii watu kazi. Ukiwa chief wewe ni taa, and once you are chief, wewe ndio ofisi ya rais. Hawa ndio rais ya hii hapa. Ukiona chief, assistant chief, yi umeona Ruto. Sasa staili ya kutembea ya chief ni tofauti, staili ya kutembea assistant chief inageuka inakuwa tofauti, kwa sababu you are portraying the image of the president. Ule mwenye anaingia kwa kiti, nataka asome kitabu cha Isaya 40 kutoka 29 mpaka 31. Hiyo itamguide kwa hii safari. Haya, tukirudi kwa mambo ya usalama, hapa ni ngumu, na ningependa angekuwa hapa tumwambie ni ngumu. Any information given by members of public, chukua with a lot of keenity and report it the way it is. Si ni sawa sawa? Ukiambiwa mtu amejinyonga, usiogope kuja uripoti, sio wewe umemnyonga. Ukiambiwa kitu imeibiwa mahali, report it the way it is, kwa sababu sio wewe umeiba. Si ni kweli? Report so that we can make arrangements jinsi ya kuihandle. Si ni sawa sawa? Ingine tutaongelea huko ikishaharibika huko, na Bwana wabariki.